Kukosa nguvu za kiume ni tatizo kubwa sana ambalo limewasumbua watu wengi kwenye hii dunia, sio Watanzania pekee, lakini hata Marekani, mataifa mengi sana wanasumbuka sana, na imefika wakati hata watoto wa kike wanalalamika hadi kwenye mitandao kwamba fulani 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 fulani. Leo hii ninakuja na kukuletea sababu mahususi ambazo zinaweza kukusababishia wewe kukosa nguvu za kiume. Na kuna sababu nyingi ambazo zinasababisha mtu akose nguvu za kiume, lakini kati ya hizo kuna sababu za kimwili, sababu za kihisia, sababu za kimitindo ya maisha. Na leo nitakuelezea sababu chache tu, sababu sita za mtu kuweza kukosa nguvu za kiume. Sababu yetu ya sita ni sababu ya umri. Kuna watu wengi wamekwisha kufikisha umri mkubwa ambao wao tayari imewalimiti wao kutokuwa na nguvu za kiume, na hii inaweza kusababisha michakato ya kawaida ya kwenye mwili kuzeeka. Kwa hiyo mtu atashindwa kufikisha mahitaji yale ambayo alipaswa kuwa nayo. Sababu namba 5 ni matumizi ya tumbaku na kunywa pombe kupita kiasi. Hii inaweza kuathiri afya yako ya kiuzazi, afya ya mishipa na kusababisha ED. Sababu namba 4, mifumo ya neva. Uharibifu wa neva unatokana na magonjwa kama vile kisukari au mishituko na ya uti wa mgongo. Inaweza kusababisha ukosefu wa nguvu za kiume. Sababu namba 3 ni mazingira ya kihisia. Mazingira ya kihisia yanasababishwa na msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo au wasiwasi na hali zingine za kihisia zinaweza kusababisha kukosa hamu ya tendo la ndoa au kusababisha ukosefu wa nguvu za kiume moja kwa moja. Mvutano wa uhusiano ni na matatizo yanayotokana na mahusiano kutokana na mwenzi wako kuwa kwenye mahusiano yako yanaweza kuwasababishia au kukusababishia wewe kukosa nguvu za kiume kutokana na msongo unaosababishwa na hayo magomvi. Sababu namba 2 ni matumizi ya dawa. Madawa fulani kama vile madawa ya shinikizo la damu, madawa ya kupambana na unyogovu, madawa za kupunguza maumivu pia yanaweza kukusababishia wewe kupata tatizo la nguvu za kiume kama athari, kama matokeo ya matumizi ya madawa haya. Sababu namba 1 ni matatizo ya kiafya. Matatizo ya afya ya moyo na mishipa hupunguza mtiririko wa damu au spidi ya damu na kwenye eneo la uume yanaweza kusababisha ukosefu wa nguvu za kiume. Afya nyingine ambayo inaweza kuwa ni changamoto ni kisukari. Kisukari, mtu yoyote ambaye anamiliki kisukari kwenye mwili wake au mara nyingi anakuwa anakosa nguvu za kiume. Mishipa ya neva inashindwa kupitisha damu vizuri na hivyo anakosa nguvu za kiume. Shinikizo la damu huwa pia ni sababu ya kuathiri mtiririko wa damu kwenye uume na kusababisha matatizo ya nguvu za kiume. Sababu hiyo ina pointi yake ya mwisho, nasema unene kupita kiasi. Aisee, wale wanene na kushauri ufanye mazoezi, maana unene kupita kiasi una uwezo mkubwa sana wa kuathiri kiwango cha testosterone na kusababisha ukosefu wa nguvu za kiume. Zawadi ambayo ninakwenda kukupatia ni kwamba upigaji wa punyeto au kujichua mwenyewe. Hii pia inaweza kukupelekea baadaye, kama sio kukosa nguvu za kiume, basi kuwahi kumaliza kwa haraka. Kwa hiyo kwa wale watumiaji wa sabuni, Hii ni zawadi kwenu, acheni mara moja na muweze kufanikisha maisha yenu kwa hapo baadaye. Ni muhimu kutambua kuwa kukosa nguvu za kiume mara kwa mara sio jambo ambalo ni la kawaida. Linaweza kutokea kwa wanaume wengi kwa wakati fulani katika maisha yao. Lakini hata hivyo, ikiwa ni tatizo hili linakuwa mara kwa mara, linasababisha wasiwasi na kuingilia kati ya maisha yako ya kila siku. Unashauriwa kutafuta ushauri wa kitaalamu kutoka kwa madaktari na wataalamu wa afya ya ngono. Asante sana kwa kunisikiliza na kutazama video hii. Karibu tena katika video inayotujia hivi karibuni, na usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili usipitwe na chochote. Hii ni Living Empire na mimi ni Nesford Nyakunga. Asante sana.